Mtu mzima, ba mtu mzima, ba mtu mzima, hebu kwanza nitoe mzigo wangu wa dhambi. Haya, wewe mwenzetu vipi? Maana kila siku ninakuona huko hapa hapa unalala, unalala, unaamka kila siku. Wewe una kwako eh?
Mi hapa sijalala mie. Mi
Sasa unafanya nini hapa kujilaza kwenye mashamba ya watu?
nimenunua kiwanja hapa Suyuti Link Tanzania kondo nikilinda kiwanja changu mie hapa.
Umenunua kiwanja wapi?
Suyuti.
We, nasikiaga kila siku mtandaoni Suyuti, Suyuti, hivi ndio viwanja vya Suyuti we?
Si unaona kwanza ukubwa wake hivi? 20 kwa 20, 20 kwa 13, afu milioni 15 tu kwa milioni 13 hapa.
Haya vya mbele ndio vipoje na vya nyuma vipoje?
Vya mbele kule ukubwa wake ni 20 kwa 20 hivi.
Maana una vingi. Vya nyuma
Vya nyuma huko ni 20 kwa 15.
ina maana mbele 20 kwa 20, nyuma 20 kwa 15.
Ukubwa wake huo sasa.
Milioni 15 ndo wapi?
Milioni 15 ndo huku mbele sasa milioni 13 huku.
Na nyuma ndo ulisema kumi na ngapi?
Alafu sasa uzuri wa Suyuti hawa unaweza kulipa kidogo kidogo.
Ndio.
Mimi nilikuwa sina hela cash mie. Hela sijui hela nyingi yote ile yote nilikuwa sina mie.
Ukalipa kidogo kidogo.
Nikalipa kidogo kidogo mie, slow but sure mie wakakubali.
Wao jikwai. Sasa vipi wewe umeshaoa?
Mie nioe? Nioe natafuta nini mie ujana sijaumaliza mie.
Sasa mimi hapa niko single, nataka unifanye niwe mke wako ili hichi kiwanja kiwe cha kwetu.
Kwa sababu nimenunua hichi kiwanja.
Tena umenunua Suyuti.
Aise wewe yako. Mimi habari hizo hapa mpaka nijenge naanza masuala ya kutafuta mke mie.
Sasa ujenge wapi? Tayari sasa hivi ushakuwa baba mwenye kiwanja na mimi nitakuwa mama mwenye kiwanja.
Mimi hapa nimelipia kidogo kidogo, nishalipa hela ya mwanzo, kaona weza ulipia awamu ya pili. Kumaliza.
Bwana we bwana, pili wapi malizia mwenyewe.
We usije kanibia vulana wangu mie.